Tunapewa na walimu wetu itusaidie sasa sisi tukaende kuleta mabadiliko makubwa katika jamii yetu. Tunaangalia sasa hivi serikali inayo mkakati mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba inawanyanyua vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hususan katika serikali nyingi ambazo zimepita kuanzia awamu ya kwanza mpaka leo tuko awamu ya sita. Tunaona marais wote waliopita wana upendo na ule uwezo wa kuona kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tunaona kwamba wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanatujengea fursa ambazo zitatusaidia sisi sasa kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Juu ya hilo, swala kubwa ni kukuza uchumi wetu wa taifa. Kwa hivyo basi tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunaisaidia serikali yetu katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Tuwe wazalendo wa nchi yetu. Hilo lolote litatusababisha sisi kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo ambayo ni endelevu na yenye tija katika taifa letu. Elimu tunayoipata sisi, elimu sio kuwa na vyeti tu. Elimu ni pamoja na ubunifu wako, confidence ambayo unayo wewe. Na ndio maana leo hii hata ukizungumzia swala la ajira, hata serikali yetu kwa ujumla haimaanishi tu kwamba eti wewe unasoma una degree, una PhD, una nini. Hapana. Hata ukienda kufanyiwa interview yoyote, wanaangalia uwezo, skillful, tactful, confidence ambayo unayo wewe. Je, unaweza kuitumikia taifa lako? Hatuna tu maana kwamba no matter kwamba una you have a PhD, you are a doctor. No. Tunataka tuone kwamba wewe unatumiaje vipi elimu yako kuhakikisha kwamba unaijenga jamii yako. Kwa hivyo hili ni swala ambalo vijana tunatakiwa tulifahamu, hususan kwa vijana, kwa wanafunzi ambao tuko vyuo vikuu na wanafunzi wengine na jamii kwa ujumla. Tutumie uwezo, ubunifu, creativity, tuweze kufanyaje kuleta mabadiliko makubwa sana katika jamii yetu. Kwa hivyo basi naishukuru serikali, namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo anazifanya. Tunaona anapambana kweli kweli, ana mpango mzuri wa kuwasaidia vijana, kulisaidia taifa letu, na pia na kuwapongeza viongozi wengine ambao wametangulia, hususan kwa rais wetu ambaye kwa sasa hivi ni marehemu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunaona ni vitu vingi sana ambavyo amefanya. Alionyesha uzalendo wa kweli, na pia tunaona kwamba ametusaidia kuhakikisha kwamba nchi yetu ametuacha salama na tunaendelea vizuri. Hata rais huyu aliyepo sasa hivi ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, tunaona anafanya kazi kubwa sana na ana moyo wa kulipeleka taifa letu mbele. Pia nipende kumshukuru Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4. Amefanya mambo makubwa sana, ameimarisha demokrasia katika nchi yetu, na hii tumeona kwamba tunahusiana na mataifa mengi, friendship, hususan mataifa makubwa kama Marekani, Ujerumani. Umeona? Kwa hii yote ni pongezi kwake. Na pia nipende tena kumshukuru rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Na hiyo mambo mengi ameyafanya, kuna Rais Mwinyi na yote kabisa. Tupende kumshukuru muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye tunaona kabisa kwamba ndiye aliyetupatia taifa letu uhuru. Kwa hivyo tunaona ni jitihada nyingi ambazo amezifanya, alituachia uhuru na misingi aliyoiacha ndio inatusaidia sasa sisi mpaka Tanzania tunaendelea kuwa na mahusiano mazuri na nchi nyingine na maendeleo kwa ujumla. Kwa hivyo pia tuna mambo mengi ya kusema, lakini tunaweza kusema tu kwamba Tanzania sisi tuko mbele, tuna maendeleo kwa sasa na tunaamini tunapoenda tutafika salama.
Jina naitwa Halima Ali Chande, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi naunga mkono swala la kujiajiri kwa vijana. Kwa mfano wanafunzi ambao, kwa sisi vijana ambao tupo chuoni na ambao wameshamaliza, tunaweza kujiajiri wenyewe ili tusitegemee sana serikali yetu, kwa sababu katika serikali ya Tanzania kuna changamoto kubwa ya ajira. Hivyo vijana tushikamane wenyewe katika swala zima la kujiajiri na tusibweteke. Na serikali ya Tanzania ambayo imekuwa ikileta kipaumbele kikubwa kwa vijana. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa yote anayoyafanya.